Naam, karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2, ni Kipyenga cha Mwisho, sehemu ambayo unakata kiu yako ya matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea ndani ya uwanja. Labda uliangalia mpira kwa dakika 90 alafu ukawa unajiuliza maswali mengi sana. Tuko hapa kwa ajili yako na leo nikuhakikishie darasa ni special. Kama ni shule zile za sekondari, leo ni special school. Mimi naitwa Musa Kawambwa, niko hapa na walimu wangu wawili. Maana nimeona yule mmoja anitoshi, kwa hiyo nimeongeza mwalimu wa pili ndani ya Kipyenga cha Mwisho kuweza kupata elimu pana kabisa. Naye hapa mwalimu wangu wa siku zote Osman Kazi, karibu sana mwalimu.
Musa, mbona umeanza nani mapema, kuna nini kupamba fulani walimu eh?
Walimu, maana unajua ndio nilikuwa nasema zile special school.
Aha, tuition.
Kwa hiyo inabidi ukipata elimu kubwa sana kutoka kwa walimu wawili mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Lakini pia karibu sana Kennedy Mapunda ndani ya Kipyenga cha Mwisho.
Asante, nashukuru sana. Yeah.
Haya, basi mtazamaji, hao nitakuwa nao hapa ni wote ni waamuzi wa zamani ama marefari kama watu ambao wanazoea kuwaita hapa. Osman Kazi sio mgeni kwenye macho yako, lakini mgeni leo special appearance tunaye hapa ni Kennedy Mapunda, mwamuzi naye pia wa zamani ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia alikuwa na baji ya FIFA. Na leo tunakwenda kuangalia matukio makubwa ambayo yaliweza kutokea ndani ya mechi ya Simba na Yanga. Najua kiu yako haijakatika bado. Matukio yalikuwa ni mengi sana, maswali yamekuwa mengi kupitia peji yetu ile ya Facebook ya Kipyenga cha Mwisho. Na sisi tumesema hebu turudie hapa na kuja kuangalia baadhi ya matukio ambayo yalileta utata. Na tukio la kwanza kabisa ambalo tunaenda kuanza nalo kwenye mechi hiyo ya watani ni tukio ambalo lilimkuta Emmanuel Okwi akiweza kupachika lile goli, lakini mwamuzi akasema hapana, Emmanuel Okwi halitakiwi kustand ile goli kwa sababu Meddie Kagere alikuwa kwenye offside position. Mimi kazi yangu hapa leo ni kuambia walimu niwape chaki watupe somo zuri kwenye ubao wetu hapa wa Kipyenga cha Mwisho. Twende kwa Osman Kazi aweze kutuongoza vizuri juu ya hili tukio la Emmanuel Okwi kwenye mechi ya watani. Kazi.
Musa, unajua mechi ya watani wa jadi ina mambo mengi. Mojawapo ya jambo ambalo linakabiliwa huko, goli likipatikana timu moja inaweza ikasema bana goli lilifungwa kwa mkono, mwingine atadai goli lilikuwa offside, mwingine atadai yani ili mradi.
Ndio. Yaani ni pressure ni nje mpaka ndani ya uwanja.
Sasa kilichotokea katika mechi hii hapa ni goli la Emmanuel Okwi kukataliwa, ambapo matokeo yakapeleka mechi kuwa sare ya bila kufungana. Simba baada ya kukosa magoli mengi sana wakaona kuna sehemu ambayo washabiki wa Simba wanataka kuegemea kwamba goli la Okwi lilikataliwa. Sawa. Goli la Okwi linakataliwa kwa sababu zipi? Ndani ya sheria hiyo goli lilikuwa sahihi au sio sahihi? Sasa ili kuliweka sawa, Musa, mimi na wewe tumeshakuwa very familiar kwenye macho ya mtazamaji wetu, au sivyo? Nikaona leo mimi sitaki kuichambua hiyo goli, ngoja nimlete swaiba wangu ambaye by the way Kennedy Mapunda mimi tulianza urefari pamoja mwaka 2000. Mimi nilianzia Arusha 1996, lakini kusajiliwa rasmi nilikuja kusajiliwa hapa Dar es Salaam. Kennedy Mapunda akiwa counterpart wangu amestaafu referee msimu uliopita. Kwa hiyo tunajuana.
Ila we kiu ya kutaka kutoa elimu kwenye TV ukastaafu mapema.
Ikabidi nitundike daruga mapema. Kennedy,
Sawa sawa.
goli la Okwi linakataliwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa na mwamuzi msaidizi wa mechi hiyo.
Yeah.
Sababu iliyoonekana kukataliwa kwa goli hilo, mimi nasema mwamuzi msaidizi why? Kwa sababu mwamuzi wa mchezo huo aliamuru kutokana na maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi msaidizi. Yeye alithibitisha tu kwamba hii goli ni offside.
Yeah.
Sawa. Sasa tunapozungumzia offside, tunazungumzia sheria namba 11.
Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Hebu naomba tupate nani? Tupate mimi kama mimi jibu ninalo. Lakini naamini kabisa kwa uwepo wako wewe leo hapa, na hakika kabisa najua kwamba nitapata moja zaidi kutokana na hii goli.
Yeah. Ufahamu wangu, ya, ndio.
Sawa. Mpira huu ulianza kwa Clatous Chama, midfielder kutoka Zambia huyo, ambaye alimrudishia mpira, alimpasia mpira Shiza Kichuya.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wakati Shiza Kichuya anaupiga huo mpira,
Ndio.
Wakati anaupiga huu mpira hapa, kuna mchezaji yote wa Simba labda alikuwa ameotea hapa, yuko kwenye offside position?
Chama anaonekana pia Chama.
Mkono sio sehemu ya offside. Mkono
No, Kazi alikuwa anauza wakati anaupiga.
Anaupiga.
Wakati Kichuya anapoupiga huu mpira, sawa,
Yeah.
Chama yuko kwenye offside.
kuna mchezaji gani wa Simba yupo kwenye nafasi ya kuotea
Chama unaweza ukasema yuko kwenye nafasi ya kuotea.
ambaye Okay, huyu hapa namba 1, sawa.
Yuko huku. Yeah. Yuko kwenye nafasi ya kuotea ndio.
Alafu kuna mchezaji yote mwingine wa Simba labda alikuwa kwenye nafasi ya kuotea
Katika line hii hakuna mchezaji mwingine zaidi ya Chama ambaye anaonekana yuko karibu na mstari wa goli la wapinzani bila wapinzani wawili na mpira. Kwa hiyo huyu unaweza kama wapinzani wawili na mpira mbele yake.
bila na mpira? Okay,
Ndio.
ila atahukumiwa wakati gani? Chama atahukumiwa wakati gani?
Atahukumiwa pale tu atakapokuwa anapokea mpira kwa mwenzi wake, teammate, akiwa bado yuko kwenye nafasi hii, hapo atahukumiwa. Na hana wapinzani wawili na mpira mbele yake.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba atahukumiwa pale atakapokuwa ananufaika, au sio?
Anapika, Sasa.
Ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Lakini mind you, hapa Chama ametoa pasi imekuja kwa Shiza Kichuya ambaye anaupiga mpira unaelekea kwenye goal area ya nani.
Goal, yeah.
Sasa naomba utizame hii kwa umakini.
Ndio.
Hapa tuna wachezaji wangapi wako kwenye nafasi ya kuotea?
Tuna wachezaji wawili wa Simba wako kwenye nafasi ya kuotea.
Nani na nani?
Tuna huyu hapa na huyu hapa.
Tunafanya hivi. Huyu hapa. Sawa? Na
Huyu hapa, yeah. Sorry.
huyu namba 1 ni Clatous Chama aliyetoa pasi kwa Shiza Kichuya.
Exactly. Shiza Kichuya.
Sawa?
Ndio.
Wa pili ni Meddie Kagere ambaye yupo kwenye nafasi ya kuotea baada ya mpira kuwa ushapigwa.
Sure. Nafasi ya kuotea. Ndio.
Sasa hapa kitu ambacho mimi najaribu kukitafakari,
Ndio.
huu mpira umetoka kwa
Kwanza urudishe kwanza. Kwanza urudishe kwanza nyuma. Kwanza hapo.
huu mpira umetoka
Kwanza Kazi lazima umtambulishe mtazamaji wetu kwamba kuwepo katika nafasi hii ya kuotea kwa hawa wachezaji wawili
ndio,
si kosa.
okay,
Kuwepo kwenye nafasi hii peke yake tu si kukosa.
okay,
Litakuwa kosa endapo watakuwa wanafanya mambo mawili matatu makubwa.
aha,
La kwanza, kuingilia mchezo.
okay,
La pili, kumuingilia mpinzani.
okay.
La tatu, kupata faida kwa kuwa katika nafasi hiyo waliokuwa nayo.
Hapa hapo Kennedy.
Yeah.
Musa, narudi kwako mwanafunzi wetu.
Ndio.
Unakumbuka maneno haya? Mchezaji anahukumiwa pale anapoingilia mchezo, anapomwingilia mpinzani au ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Kwa sababu kwa point hiyo ina maana wangeweza kurudi huku wasijishughulishe na mpira na akapenya mtu ambaye alikuwa kwenye onside position.
Yes.
Exactly.
Sawa. Sasa mimi hapa swali linakuja hapa.
Ndio.
Huu mpira ambayo Meddie Kagere anaenda kucheza umetoka kwa nani?
Ndio. Labda ukicheza vizuri kwa sababu hebu irudie kidogo. Okay. Hapo hapo.
Mpira umetoka kwa nani?
Okay. Pia umetoka kwa mlinzi.
Nadhani hapo swali linakuja ni issue ya back pass.
Yeah.
Sijui kama niko sawa Mwalimu Kennedy.
Okay.
Issue inakuja ni back pass kwamba ile ilikuwa ni pasi ya kurudishwa kwa golikipa na je, back pass inasemaje?
Aha. Okay.
Kwamba ni kwa makusudi au hata ikimgonga inaua offside.
Okay. Vizuri. Hapa nimekwisha eleza kwamba kuwepo katika nafasi hii peke yake
Ndio.
hakutoshi kuhukumiwa. Wanaweza kuwepo kwenye nafasi hii na wasihukumiwe wasipojihusisha na mchezo.
Sawa.
Pili, hawa watahukumiwa endapo zile nafasi tatu nimezitaja: kuingilia mchezo, kumuingilia mpinzani na kupata faida kwa kuwa katika nafasi hizi walizonazo. Mwisho, sheria inasisitiza mpira ule wao wanaupokea kutoka kwa mchezaji mwenzake, awe anapokea mpira kwa hawa wachezaji wawili ambao wako kwenye nafasi ya kuotea.
Nani sasa anapokea kutoka kwa mchezaji mwenzake? Ehe.
Yoyote yule ambaye atapokea mpira kutoka kwa mwenzake.
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema Labda mpira uliopigwa na Kichuya ukawa aidha umechezwa na mchezaji huyo hapa au huyo hapa au huyo hapa au huyo hapa.
Yes.
Hawa wachezaji watano, endapo hawa wangeupiga mpira ambao ungemkuta Kagere na Chama ndio
Hapo kwenye offside wanahukumiwa, wanahukumiwa hapo
ndio wanahukumiwa kama wangekuwa wamepokea mpira kutoka kwa hawa wachezaji watano.
straight watu Yeah.
Sasa hapa tunaona kuna tofauti. Mpira unatoka kwa nani? Unatoka kwa Abdalla Shaibu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mpira unatoka kwa Abdalla Shaibu.
Ndio.
Hapa sheria inasemaje?
Hapa sheria inasema ukitazama situation jinsi ilivyo, Abdalla Shaibu alikuwa anaucheza ule mpira.
Alikuwa anafanya?
Anaucheza ule mpira.
Ina maana akitaka kuuokoa kwenye eneo la hatari.
Kuokoa na kucheza ni vitu viwili tofauti katika mazingira ya goal.
Tofauti.
Tunapozungumzia kuokoa ni yule mtu anayekuwa katika goal akicheza vyovyote vile inavyokuwa, yule ndo anaokoa, ana save. Lakini yule aliyeko mbele kama alivyokuwa Shaibu, alikuwa anaucheza. Alipokuwa anaucheza ule mpira, makusudio yake yao yapeleke Kwenye lango la Simba, lakini akaleta kwenye Lango lake.
kwenye lango la Simba. lango lake.
Tunasema bahati mbaya. Bahati mbaya kwake imekuwa faida kwa nani?
Kwa Kagere.
Kwa Kagere kwenye offside position.
ambaye alikuwa kwenye offside
Lakini hahukumiwi kwa nafasi ile kwa sababu mpira ule Kagere ameupokea kutoka kwa nani? Kwa mchezaji wa Yanga Shaibu. Kwa hiyo hapo offside haipo. Hapo offside haipo.
Musa, hii naomba Unajua hili jambo siku ya mwanzo kabisa, tuwe wa kweli.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza kabisa, siku ya mechi ya Septemba 30.
Ndio.
Mimi nilimpa heko assistant referee kwa haya maamuzi. Bahati mbaya mimi nilikuwa mbali na screen, tulikuwa Tanga kwenye mechi ya Coast na nani? Coast na Mwadui. Sawa, mechi sikubahatika kuiona, lakini nikasikia hizo kelele. Nikaja nikaangalia clip zetu, sisi ni soka. Sawa. Nikampa heko mwamuzi msaidizi. Baada ya kurudi ofisini kuja kupitia, nikakuta huu mjadala upo hapa. Thabit Zakaria akaniambia, Kazi, katizame sheria namba 11. Kaka, hii hapa sheria namba 11.
Inasemaje?
Kennedy, wewe umesema mimi nimekuletea kwa maandishi kabisa. Law 11 ukurasa wa 92 ya kitabu cha sheria cha mwaka 2017 18 utaenda kupata haya maneno.
Ndio.
Nimekuwekea kabisa Law 11 page number 94.
Tutafsirie sisi wengine bana.
Inasema hivi, gaining an advantage by playing the ball or interfering with an opponent when it is, kunufaika kwa mchezaji kwa kucheza mpira au kuingilia mchezo ni pale
Kizangere hicho.
Mpira unapo rebound.
Rebounded or been deflected off the goal post. Mpira umegonga umegonga na kurudi,
Gonga post na kurudi, post na kurudi, ama deflection kwa mchezaji, kwa maana ya kwamba umemgonga na kurudi uwanjani.
Ukarudi. Sawa, kama alivyosema Kennedy. Alafu crossbar au match official, hata mwamuzi wa mchezo Ukimgonga ukamrudi, kwa sababu mwamuzi ni Ni sehemu ya mchezo, but sio kwenye incident ya nani, ya offside.
Ukimgonga. Sio sehemu ya mchezo.
Unasikia? Kwa sababu mpira ukimgonga mwamuzi ukaingia ndani ya nyavu, Kennedy, is it a goal or not a goal?
Ni goal.
Goal.
Tunaenda katikati.
Ukimgonga mwamuzi ukienda kutoa pasi kwa mpinzani akifunga.
Goal.
Ikiwa hata imepigwa shoot, mwamuzi akaweka mkono namna hii, mpira ukamgonga mkononi, alafu ukaingia ndani ya nyavu, it's a goal.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa wanakuambia match official or an opponent being deliberately saved by kwa kusudi. Kwa nini? Kwa kukusudia ule mpira umemgonga kwa bahati mbaya, yaani mpira ulikuwa unakuja, au sivyo? Mpira ukamgonga nani, ukamgonga defender, ukaenda ukakutana na mchezaji ambaye yuko kwenye offside position pale, offside inaendelea kuhukumiwa kama kawaida. Ila hii tuliyoiweka kwa rangi ya njano sasa hii nasema hivi, a player, mchezaji, in an offside position, akiwa kwenye nafasi ya kuotea, receiving the ball, anapokea mpira, from an opponent, kutoka kwa mpinzani, who deliberately plays the ball, Kwa ameucheza mpira kwa makusudi, except for a deliberate save by any opponent, isipokuwa kama ilikuwa ni ameokoa mpira uliokuwa unaingia ndani ya nyavu.
Receive. Yeah.
Sawa?
Ndiyo.
Is not considered to have gained an advantage.
An advantage.
Hahukumiwi kwa kuwa amenufaika
Na nafasi aliyokuwa nayo mwanzo.
Amepata amenufaika na faida na nafasi aliyokuwepo. Kwa sababu gani? A player in an offside position receiving the ball from an opponent who deliberately plays the. Sasa tuendelee kuangalia mbele.
Okay. Hayo maandishi yenye nyeupe mengine ukitoa ya njano.
Haya hapa chini ni mwendelezo sisi tunajaribu kuangalia tukio hili hapa.
Mwendelezo wa kile ambacho Kwa hiyo kwenye uzito hapo ni kwenye rangi ya njano.
Hapa kwenye rangi ya njano.
Ndio kwa ile tukio ambalo tumeliangalia.
Kwenye content yenyewe ndio ya njano.
Ah, okay.
Sawa. Kwa hiyo
Ila Kazi usipende kututia njaa tena na Kiingereza.
Hapana shehe, ngoja nikwambie kitu moja Musa. Hapa naomba niwe mwazi sana. Ningetafsiri. Ningetafsiri mimi.
Ndiyo.
Nashindwaje nimekutafsiri haya? Si nimetafsiri hapa kwenye screen.
Ah, ndio nasema lakini umetusaidia kwa sababu umetafsiri pia.
Unasikia? Nimewaambia nendeni kwenye sheria namba 11 ukurasa wa 92, au sivyo? Angalieni maandishi haya haya yapo pale, sio Osman Kazi ameyataipa, yapo kwenye kitabu cha sheria. Sawa. Kwa hiyo nimeweka makusudi ili mtazamaji aone kwamba tulichokiweka hapa ndio Kilichoko pale.
kilichotokea kwenye tukio.
Sawa shehe?
Sawa sawa.
Okay. Tuangalie upya tena. Huu mpira ambayo Meddie Kagere anaupokea. Je,
Simama hapo hapo kwanza. Ipigwe
nataka
tumpe tafsiri ya saving.
hapo Abdalla Shaibu, kuna mtu yote labda
Anamdisturb.
anamdisturb?
No,
Hakuna.
Hamna.
There's no disturbance. Kwa hiyo anaenda yeye
Kwenda kucheza huo mpira.
Anaenda kucheza huo mpira.
Anaukosa na mguu wa kulia, unakuja kumgonga naye kwenye mguu wa kushoto. Kama sikosei.
No, kaucheza na mguu wa kulia.
Aliupiga
Vyovyote itakavyotokea hapo.
Kaucheza na mguu wa kulia.
Vyovyote itakavyotokea hapo ilikuwa nani wa mwisho kucheza ule mpira?
Unaona?
Alikuwa na anacheza, sio anaokoa.
Ndio.
Tumezungumzia kuokoa ni pale unapokuwa katika maeneo haya ya goli.
Ya hatari hapo.
Yeah. Kama ungepigwa moja kwa moja hapa akasave, sorry, ukamrudia huyu bado atahukumiwa kwenye nafasi ya kuotea. Pamoja na kwamba umecheza na goalkeeper.
Kwa hiyo mpira umetoka kwa Abdalla Shaibu. Sasa mimi hapa bado nikawa na mjadala.
Kabla hujaendelea, kwa sababu swali ni kwamba ulivyokuja tena kuirudia hii clip, umekuja na hoja kwamba Abdalla Shaibu alikuwa kuna mtu yote anamdisturb.
Yes.
Hapo nataka utueleze.
Tunakuja na kupeleka huko sasa. Unasikia? Kwa sababu deliberate play. Deliberate play. Deflection ni vitu gani? Ndio tunakuja hapo
Kwenye disturbance. Kama alipata hiyo disturbance, yeah.
Disturbance kwa Abdalla Shaibu. Deliberate play kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuzingatia. Player goes to play the ball. Mchezaji anakwenda kucheza mpira.
Moja kwa moja, Straight kwenda kucheza mpira.
Sawa she? Anaenda kucheza mpira. Hiyo ni action, yani ni kusudio. Amekusudia
Tendo linaenda moja kwa moja kucheza.
Sawa. Time option. Sawa. Alikuwa na muda gani? Alikuwa na maamuzi gani?
Yeah.
Time yani muda ambao anao wa kwenda kucheza ule mpira, na option alikuwa na maamuzi gani anaweza akafanya.
Kucheza, Ana maamuzi gani?
Je, lazima aufagie au alikuwa na uwezo wa kutuliza na kucheza? Control of the body, Musa, control of the body, not the outcome of the action. Alikuwa na mamlaka gani na mwili wake wakati anaenda kucheza mpira?
Motion ile motion mwili wake ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna mtu alikuwa anamgasi.
Anamdisturb.
Na kama kuna mtu angekuwa anamgasi, na maana ingekuwa ni foul.
Ndio hii nilikuwa na
Yaani ingetolewa
No, no, no.
Ungeweza kuipeleka.
Tunabaki wapi?
Yes.
Tunabaki kwenye offside. Labda tuseme hivi. Kennedy, njoo hapa. Kennedy anataka kwenda huku, anaenda kucheza mpira. Sawa? Labda mpira huko kwa pale, au sio? Halafu mimi nikampa mwili Huyu akaucheza ule mpira, lakini mpira hauendi vile ambavyo yeye alikuwa amekusudia kucheza.
Nikaenda nikaugonga ule mpira. Kwa kitendo hiki. Navyotaka mimi.
Anaugusa tu, hana control ya mwili wake kwa sababu mimi tayari nimesha mpush. Unaona? So kwa hali hiyo kaucheza mpira lakini hakuucheza kwa maamuzi yake. Ndio hii control of the body. He misses the control because of me. Mimi nimemsukuma, au sivyo? Control yake inapotea jinsi anavyotaka kucheza mpira. Mwisho ni distance na space, nafasi ambayo alikuwa nayo kucheza ule mpira na umbali ambao ulikuwepo kucheza huo mpira. Sawa. Kwa hiyo hii hapa ni deliberate play, amekusudia kucheza huo mpira. Lakini ukija kwenye deflection ndio hiyo, ball goes to play the player. Mpira unagonga post alafu unamgonga defender, unaenda kule.
Unaondoka kwenda kwa mshambuliaji.
Haukwenda kwa maamuzi ya mchezaji kaenda kucheza ule mpira. Umegonga post ukamgonga mchezaji. Tumeona sana haya matukio yapo mengi.
Ndio.
Au sivyo? No option, surprised, unexpected. Yani hajategemea. Anashtukizia tu mpira huu hapa. Sawa? Hawezi kuwa na maamuzi ya jinsi anavyotaka kucheza mpira. No control of the body. Hii pushing niliyofanya mimi na nani hii Kennedy. Never expecting player doing nothing. Huwezi ukategemea mchezaji hataki kufanya chochote.
Haya.
Kwa hiyo nachoweza kusema all in all, ni maamuzi ambayo nadhani kwa maelezo ambayo Kennedy ameyatoa hapa, haikuwa nani, haikuwa deflection ile inaingia katika kundi la nani, la yule mchezaji ameucheza huo mpira ambayo haukustahili kunyoshewa offside. Ilistahili kuwa goli bila shaka.
Okay. Haya, basi ndio hivyo bwana, wanasema saa nyingine special school inabidi uweze kujipanga kweli kweli ili uweze kuelewa, lakini tunakwenda na wewe kwenye matukio haya kwa taratibu kabisa ili upate kuelewa. Hilo ni tukio la kwanza limechukua nafasi yake na naamini kabisa litakuwa limekaa vizuri kwa msaada wa mwalimu hapa Kennedy Mapunda pamoja na Osman Kazi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.